By the way, maisha yao unajua yana upande, kuna pande mbili, ni kama coin vile. Kuna the opposite side and the negativity side. So inabidi mtu unachagua ile side yako ambayo unajua wazi unakwenda nayo. Ikiwa unajitakia mambo mabaya, do utashikana na watu wabaya na watu wabaya, mawazo mabaya ambaye do ndo utayafuata, ambaye hakuna good outcomes itakuja kwenye hapo, isipokuwa ni mambo mabaya kama vile utakavyokuwa umejichagulia. And then there's the positivity side, ambapo hapo do we talking about maswala na kuaccomplish your mission and your dreams, zile ambazo do unataka wewe mwenyewe kuaccomplish. So hapo do tunaongea ni kama a side of me, a side of my story, because I've been through a hell and do nimepitia changamoto nyingi za maisha, au sio? Mpaka kufikia saa hii I'm a legend, thanks to God for that and for the talent he gave me, au sio?
Chikichali.
Yeah.
Chikichali.
By the way, my first name nikianza mziki nikiwa bado kijana mdogo sana, nikiwa hata niko na miaka 15 nafikiri hivi, nikiwa nimemaliza standard 8 Mnarani Primary, nikiwa najiita Chikichali, nikiwa na group, yani nikiwa na Lakaje ambaye sasa ni KDF kakangu, we were the Dynastics, au sio? Ikiwa strong sana mtaani, lakini then kulingana na kukomaa vile mambo akaja kabadilika, au sio? Mpaka do ikafikia kwenye The Bad Masters, ikiwa mimi ndo kama founder wa The Bad Masters pale, ndo nikachange jina nikawa naitwa Kimbo. So mimi ngoma ya kwanza nikifanya, by the way, Ilikuwa inaitwa Nakamatisha.
Kamatisha. Nakumbuka lines bado.
Inakwenda hivi: Yo nakana shangana ino life ya mtaa, mbona kila saa tunakaa tuna raha, wengine wanadhani eti mimi na kichaa, mwenyewe hali duni, sometimes nalala njaa saa 6 usiku, tu fulani kakaboko tukaba huku huku mtaani twala kibano.
Oh.
Sasa mtu katekeleza kwamba yeye ni nabii, tukampendekeza kumbe mwana mgaidi, na tukikaa street ndo maana tumejaa stress, sometimes tuko fit ama tuko excess, napenda enda tepanda less homeless, washikaji bwani kwepa heti midiles, kukaa mtaani kila saa kuvuta mjani, vibarazani mara balaa uswahilini, aibu yani kufukuzwa kaa hayawani, sababu dhani tabia mbovu kashetani kwenda hangaika, ndivyo wanavyopenda, hata kama twateseka bado wanatutenga pewa hope za life uko mbeleni niweze kusurvive ya nikwepe mwani washikaji wani rais superstar mi msanii na mi najidai mwana jeshi vita nina sasa sina najis na kamatisha MSC bado napata matusi kwa chipukizi wasanii na kamatisha kimsiki minatisha tena raundi hii hamna noma hata kama kila kona mtanona sina maana kwa maana tangaza jina nipate shima kila kona, mbona lefu msoto na tuchoma AI bora kukaa makini kuendeleza usanii.
Hamna noma. Jina ma msanii.
Hey, yeah. Unakupa thamani maishani, upendo mwendani, taka nikuweke chumbani kuvishe pete cha ndani, umbile lako la wastani ni wengi wanakutamani, wanayosema sijali, nikikukosa silalie. Half caste Mijikenda Msomali fact mtoto mzuri over Maimuna kichuna mwenye cute sura yake livo nzuri, pango mzima yake mila kunipenda ndo yake desturi. Ame fall in love na mkongwe mapenzi kioni huni. Hey, yani silenda master mi ndo wa kwanza kumpiga muhuri, kumpiga muhuri hakika walai sitamani na stawai majirani kichwani maswali pwai feva kwake siguri alivyombika hakika ova malaika zake nyile singa ndefu mpaka zafika chununi anotamwa strawberry flavor vanilla ila napunga kosi ni bivutunda la mtu wa mzaituni kushinda Churchill kwa vichekesho kibi nikukwacha hoi mtoto wa kike ununi meditation huna nipa nkikuset day and night na buni Mijikenda Msomali ulivyobeba nikubali yako dhuba ni nyuni